Na mtazamaji, hatimaye gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii amejitokeza kuzungumzia sanamu za ajabu zilizokuwa zimechongwa kwa nia ya kupamba jiji la Eldoret wiki jana. John Wanyama ana kina cha taarifa hii.
Wengi walishangazwa na vinyago au sanamu za kutisha na zilizokuwa zimechongwa na kampuni ya Dadu za kupamba jiji la Eldoret.
So we expected something really beautiful that represents our athletes who have won over and over again in all the international meets.
So na wanasema zinakuja itakuwa surprise siku ya jioni hiyo. Si makosa yetu kabisa, hata Mungu anajua si makosa yetu. Sasa saa ile tunafurahi furahi, tunaangalia ma roundabouts. Sasa vitu hili zinatokea zinakaa kama ni binadamu na kule mbele inakaa kama ni shetani. So we didn't know what to do.
Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii amejitokeza na kuomba msamaha.
Najua kulikuwa na makosa kidogo kidogo. Unajua kama wewe ni mtu mdogo na unaanza maneno haujakuwa perfect.
Bii amesema mwekezaji Dadu alijitokeza kuchonga sanamu za mwanariadha Eliud Kipchoge pamoja na Faith Kipyegon, lakini wakaletewa maajabu.
Na zilikuwa ni ile za kusaidia sisi kubrand. You know we brand ourselves through sports. And you are the county of champions through sports. Sasa sura ya Kipyegon ya Faith ilionekana kama nyang'au wengine, alafu sura ya Kipchoge kwa ukweli kwa kanisa na watu ya Eldoret. Hii si hata niambie television, haikuwa ni makosa yetu, ni wahisani walijitokeza wakafanya hivi.
Gavana Bii amefichua kuwa serikali kuu haikuwapa pesa hata shilingi moja ya kugharamia shughuli ya kuzindua jiji hilo, hivyo basi wakafanya tu yale yangewezekana.
But let me tell you, publicity in politics, either side is publicity. Kama ni negative ilienda beyond, lakini tulijulikana kwamba the newest city in Kenya. Eh? Tulitrend mpaka tukafika BBC. Nani angefika BBC siku ingine? Tumefika Guardian, sijui tulifika Al Jazeera, tumejulikana kuliko kila city kwa hii dunia. Makosa iko wapi?
Agui. Kulingana na vile hizo mapicha za statue, hizo si picha za watoto wetu, hizo sio picha za wakimbiaji wetu. Hiyo yani ni kitu hata haina hata picha yake, hata sura peke yake haionyeshi. Hiyo mwenye alidraft hiyo vitu sio, angetafuta governor, angetafuta watu wenye wako competitive in the field of hiyo architectural things.
Ile mahindi imewekwa pande ile ni mahindi ambayo tunapanda kama Rift Valley.
Gavana huyo amekiri kuwa hajawahi kuona kamwe sanamu za kutisha kama hizo.
Wahisani sasa ya ukweli wanasema we want to come to your city, tutengeneze sura ya Faith, tutengeneze sura ya nani, si yote imekuwa all of this in our favor, si namna hiyo?
Mzunguko huu ndio ulifaa kuwekwa sanamu ya mwanariadha Eliud Kipchoge, lakini sanamu hiyo ikaweza kutolewa na hadi sasa haijawekwa. Lakini yote 9-10, mji wa Eldoret sasa ni jiji. John Wanyama.